Nikukaribishe karibu sana rafiki katika wasaa wa maisha halisi. Naamini umeweka muda mzuri kabisa, umetulia na unatamani kuyajua zaidi Razaki anayoshare nasi kwa siku ya leo. Ndiyo, basi karibu sana, na leo ni siku kubwa sana kwetu, ni siku ya muhimu sana, ni siku nzuri sana, ni siku ambayo umeisubiri kwa hamu, na tulitazamia pengine ingekuwa Jumatatu, lakini kwa sababu leo tunakamilisha basi imewezekanika. Ndiyo, hatimaye utapata nafasi ya kumsikiliza live kabisa rafiki yetu, ndugu yetu Razaki. Utapata nafasi ya kumsikiliza hapa. Kwa mwambie rafiki mapema kabisa, rafiki yetu amewasili, rafiki yetu yupo na ataongea hapa hapa kupitia Radio Kila FM, utamsikia. Kwa hiyo karibu sana sana, basi wala usizunguke zunguke, weka tu utulivu wa namna yake ili uweze kuhitimisha na mimi pamoja ile safari ndefu, lakini sio tu kuhitimisha, ili uweze kujua yapi zaidi yajayo kuhusu maisha ya Razaki, si ndio? Basi ungana na mimi, naitwa Kijumbe Brand, hii ni Radio Kila FM. Karibu sana wewe ambaye bado hata Razaki mwenyewe hujamuona, mimi niko naye hapa, yuko hapa studio live kabisa. Wewe utapata nafasi ya kutazama kinachoendelea pia. Ukiwa na simu yako wewe, anasema smartphone, yes, simu yako wewe itakayokuwezesha huko kuingia Instagram, basi utamuona Razaki hapo, picha yake ya kwanza, andika Kijumbe Brand. Ingia Instagram sasa, andika Kijumbe Brand, na hata moja ya vile ambavyo vitavisikika hapo utapata nafasi ya kuona live pale Instagram. Sawa? Ndio, usipate changamoto tena. Mimi natamani kumuona, namsikiliza sasa, natamani pia kumuona, basi yuko pale live kabisa Instagram. Ukiingia andika Kijumbe Brand na nitasoma maoni yako leo kwa sababu ndo nahitimisha, lakini nitapokea na simu yako pia. Kwa hiyo nakupa namna yoyote ya wewe kuweza kumfikia Razaki kwa maoni yako. Ndio, ingia Instagram sasa, andika Kijumbe Brand, utanipata hapo, utaniona hapo, utanifollow hapo. Yes, na mimi niko live kabisa hapa, nita confirm request yako, si ndio? Kabisa, na utamsikiliza Razaki hapa. Ndio, utamsikiliza Razaki. Ndio, wewe ambaye basi huna uwezo wa kumtazama, basi jitahidi tu utasikiliza mazungumzo hapa taratibu, utafuatilia, utasikia kinachoendelea. Endelea kusikiza Radio Kila FM. Razaki, jana kuna sehemu ambayo tulikwama, nitakuelezea kidogo tu, lakini mzungumzaji mkuu natamani awe muhusika leo. Bwana, si ndio? Lakini tuhitimishe kwa pale tulipobakisha siku ya jana, ili tumpe nafasi Razaki aweze kusema na sisi wa Tanzania, aweze kuzungumza hapa yale ambayo anatamani kuyazungumza kwako moja kwa moja kupitia Radio Kila FM. Basi karibu sana rafiki. Razaki jana alishia nasi akatueleza. Razaki anasema yeye yupo na anaendelea na mishemishe maisha, lakini anasema amefanikiwa, amepata mwanamke, amepata, ameoa. Razaki anasema lakini baraka ya mtoto, anasema Razaki ametueleza jana majibu ama ameelezwa kwamba kwa namna maisha aliyoishi huyu mwanamke wake, yes, kabla hajawa pamoja, Razaki anasema imekuwa changamoto sana, imempelekea hata daktari akamweleza ukweli kwa namna ya kupata mtoto kama itakuwa ngumu hivi, ndio itakuwa changamoto. Razaki anasema nimelipokea kwa uzito, kwa maumivu makali, lakini mwenzangu pia naye nimemwelezea, lakini pamoja na kunificha vingi la katika hili, Razaki anasema ameniomba msamaha, akaniambia mimi nimekukosea, maana sikukueleza ukweli. Niliona nikikueleza ukweli nitakukosa kwenye maisha yangu. Niliona nikikueleza ukweli utunipenda tena. Ni kweli nimemkosa sana, nimemkosea hata Mungu. Unajua, sikujua kama kuna siku nitakuwa na uhitaji na mtoto kiwango hiki, na nitakuwa na mtu ambaye basi mtoto ni kipaumbele chake. Sikujua. Sasa ninaona ninaumia dhambi niliyoitenda. Razaki anasema nilimwambia naomba niambie ukweli, kwa sababu umeamua kuniambia ukweli. Maneno maneno ambayo nimeyasikia, ulikuwa ukitoa mimba ndio nyingi sana. Sasa Hivi ni kama ngapi? Razaki anasema nakumbuka mwanamke alilia sana. Akaniambia haielezeki. Nashindwa kutafuta lugha ya kukueleza kwa sababu ni aibu. Lakini unajua mtu ambaye pia alikuwa wa kunikataza, wa kunikanya, angekuwa ni mama, lakini mama naye pia alikuwa na ananiambia nakuaje na mtu ambaye hana pesa? Nakuwa na mahusiano na mtu ambaye hana pesa alafu nambebea mimba kwa nini? Ni kosa kubwa sana kwenye familia yetu. Sasa ikitokea hivyo basi mama alikuwa ananiambia haiwezekani. Sitaki uniachie mimi hapa matatizo. Kama umeamua kurukaruka sitaki uniachie mizigo ya watu hapa. Basi unakuta mama ananisupport nafanya jambo kama hilo ambalo kimsingi linaniuma sana. Linaniuma kweli. Ndio, ngapi? Razaki anasema huyu mwanamke akaniambia. Nilishangaa sana. Razaki anasema mwanamke akaniambia ni kama 13. Nikamwambia Ndio, kama 13. Razaki anasema lakini akaniambia wako watoto watatu. Wako watoto watatu ambapo yeye ilifika kabisa kujifungua. Lakini mama huyu kwa ushirikiano na mama yake walikuwa wanaua vichanga. Razaki anasema niliogopa sana. Unajua nilisisimka. Nikamwambia yani 13 umechanganya na hao watatu unaonielezea mlikuwa mnafanyia vitendo vibaya kama hivyo? Akaniambia hapana. Ina maana umeniambia mimba nilizotoa. Lakini unakumbuka mimi hawa watatu ni kabisa nilikuwa najifungua kabisa. Alafu ndio inakuwa hivyo. Mamangu ni mbaya sana. Razaki anasema nikamwambia na watu wanasemaje? Watu walikuwa wanawachukuliaje? Mambo nilikuwa siyafanyia hapa. Kwa hiyo watu wanaweza kaniona hapa mimi ni mjamzito, lakini baada ya miezi kama mitatu nikirudi hapa mtaani basi watu wanaona mimi sina chochote. Na kwa kuwa watu walikuwa washajua, baadhi washazoea, ndio hivyo tena. Walikuwa washangai, lakini kuna ambazo kabisa mimi nilikuwa najifungua. Razaki anasema niliogopa sana. Nikamwambia unajua sijui, ila tunaangalia zaidi hapa. Dunia inatudanganya sana. Tunaishi sasa, lakini hatujui huko kwa Mungu tutaenda kujibu nini. Sijui. Sijui. Lakini ndo maana basi Mungu amekuchapa kiboko. Mimi siamini kabisa. Siamini kabisa kama utakaa ubarikiwe mtoto. Sijui. Jambo hili ni zito kweli kweli. Ina maana tofauti na wale 13 au watatu mmefanya hivyo. Ndio. Kwa hiyo basi 16. Ulikuwa uogopi? Ulikuwa utetemeki? Yaani ulikuwa uogopi? Basi ni kweli unaonekana umeanza muda mrefu sana. Razaki anasema yasikia na kueleza. Yaani mimi nilimuogopa mwanamke huyu, nikamwambia sasa itanichukua muda sana mimi kurudisha upendo kwako. Kuna namna sasa nakuchukulia. Kuna namna sasa naona tupo tunaishi na tunaishi maisha ambayo wewe umeyatengeneza. Na mimi sina hatia. Unajua hii ni kwako. Razaki anasema mimi huyu mwanamke nilizungumza naye nikamwambia kama inawezekana kwenda nyumbani ukapumzika ili na mimi nipate nafasi ya kutafakari kwa upya, ingependeza sana.
Razaki anasema mwanamke alianguka chini kwa magoti. Akaniambia, nakuomba unisamehe. Ukinifukuza mimi hapa nitaenda kwa nani? Nitaenda wapi? Kuna mawili. Kama unipendi sawa, lakini kumbuka utakavyonitoa mimi hapa, utakavyonifukuza mimi hapa, sidhani kama nitaenda kupona. Sidhani kama nitakuwa hai. Mamangu ni mtu mbaya sana. Umefahamu ubaya wa aina moja kutoka kwa mamangu, lakini ni mbaya wa aina ya pili. Mamangu ni mtu wa mambo ya kishirikina sana pia. Na kueleza ukweli kwa sababu natamani msaada kutoka kwako. Hujui tu Razaki, kuna namna nimechoshwa. Hata kwa niliyoyafanya nimechoka. Ndio maana unaona kabisa hata ukinitazama tukipita barabarani naweza nikaonekana mimi ni mkubwa hata kwako au, lakini wewe unajua mimi ni mdogo kwa umri, lakini nimekomazwa sura, nimechoka. Ndio umeelezwa mambo mengi kuhusu mimi, lakini ulifikiri pengine mimi kwako nimekuja kwa ajili ya kudanga tu na kurukaruka na kupita. Lakini huwezi jua tu kwenye moyo wangu kwako nilisema nimeweka kituo. Sitaki kuhangaika tena, nimechoka. Nataka nitulie. Nataka nipate sehemu ya kutulia, nimechoka. Na nimekuja kushtuka nimechelewa. Mama yangu ni sababu kubwa ya kunipitisha kwenye wakati mgumu. Razaki anasema, nakumbuka dada alizungumza kwa uchungu sana. Nikamwambia sasa katika yote hayo nitataka muda mimi kidogo akili yangu nitulize kidogo. Niko tayari yani hata tufunge biashara hiyo. Mimi nibaki kule kwenye biashara yangu ya awali kabisa. Naona changamoto. Razaki anasema mwanamke alilia sana. Akaambia naomba unipe nafasi. Naomba unisaidie. Basi mimi nakuruhusu. Ninakuruhusu mume wangu. Ninakuruhusu uniletee mtoto, mimi nitalea. Ili tu niwe na wewe. Nakuruhusu kabisa. Japo nipo katika maumivu makali. Japo moyo wangu unaniuma sana. Unaweza ukasema sina wivu na wewe. Unaweza ukasema baba sikupendi, lakini nakupenda alafu pia najipenda na mimi. Siwezi kurudi katika mazingira ya nyumbani kwetu tena. Ni bora nilee hata watoto 10 nilete hapa. Nilipize tu, nilipize. Niko tayari mimi nitawatunza kabisa, kuliko nirudishe ni kwenda kuishi maisha yale tena. Ndio maana nikakwambia nitakufa, sitaweza kuyaishi tena. Ni maisha magumu sana, maisha yenye mateso. Mamangu amenichukulia mimi kama mradi wake. Alikuwa ananichukulia mimi kama vile mradi wake. Razaki anasema, nakumbuka nikamweleza. Nikamwambia ina maana hata mimi basi kukupenda usikute mmeniloga. Razaki anasema mwanamke alikaa kimya. Kwa sababu nimeambiwa vitu vingi sana kuhusu wewe, lakini nikasema hapana, sisikilizi ya watu, nimekupenda wewe. Ni akili zangu kweli hizi? Usikute sipo kwenye ulimwengu huu. Razaki anasema hakuna alichonijibu dada zaidi ya kulia tu. Ndio. Razaki yuko hapa na kutueleza zaidi. Razaki anasema mimi nimekosa amani ndani ya wiki nzima. Mwanamke akaniambia bora uniue humu ndani, bora uniletee watoto nitalea.
Lakini mimi siwezi kutoka hapa. Niongezee mke mwenzangu, nitaridhia, lakini siwezi kutoka hapa. Razaki anasema kweli maisha nikaruhusu yaendelee, lakini kwa maumivu makali. Lakini hata sasa nipo hapa kuzungumza katika mkasa wangu ambao naamini umegusa watu wengi. Natamani dunia isikie mengi. Natamani watu waweze kujifunza kupitia mimi. Tangu nimetoka na simulizi mpaka sasa, naamini kuna kitu ambacho umekipata. Anatueleza rafiki anaitwa Razaki. Razaki anasema maisha ya sasa mimi namshukuru Mungu, naendelea na shughuli zangu mimi pamoja na huyu mwanamke hata sasa, lakini bado hatujabarikiwa mtoto, lakini bado nakosa amani kwenye moyo wangu. Ndiyo Razaki anatueleza haya katika safari ya maisha yake. Yuko hapa kutuelezea mawili matatu manne na kuendelea zaidi ile ambayo amekutana nayo kwenye safari ya maisha yake. Mimi natamani sana sana niweke sasa utaratibu uweze kusikia zaidi, kumsikia Razaki Athumani akiwa anazungumza hapa, lakini nikupe nafasi pia kuweza kumtazama pale kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Naona watu ni wengi kwelikweli, watu ni wengi. Ndio wewe ambaye unatamani basi kumuona, usichoke, weka bando lako, ingia hapo chap chap Instagram, andika tu Kijumbe Brand, utaniona hapo. Hiyo Kijumbe Brand ni Kijumbe Brand ambayo utaiunganisha neno Kijumbe Brand. Yes, utaniona hapo, na picha ya kwanza kabisa yes, nimeipini, utamuona Razaki. Sasa kuna mtu anapata changamoto kidogo kuingia hapa Instagram. Anasema Kijumbe, nikiandika tu Kijumbe Brand nakuja Kijumbe Brand nyingi. Pole sana. Wengine hao sasa wengine wanaokuja, wengine hao wamejitokeza fake sasa. Sasa Kijumbe Brand ukiandika hiyo Kijumbe Brand itakuja Kijumbe Brand ambayo ina picha yangu ambayo na jina langu ambalo ni Arnold Winford Mosha. Majina matatu hayo utanifollow hapo, utaona hapo. Yes, kwa hiyo utaweza kuweka maoni yako ili usipate changamoto wakati wa kusearch hapo. Sawa eh? Ndio. Rafiki yetu Razaki ana mengi ya kutueleza hapa, lakini natamani tuweke sauti taratibu uweze kumsikiliza. Okay, tunaweka mitambo mambo sawa hapa tuweze kuungana naye. Siku tunamsikiliza hapa moja kwa moja. Ndio. Tukumbuke leo ndo tunahitimisha simulizi ya Razaki. Natamani sana usiondoke. Yes, ili tuweze kuhitimisha. Razaki anashare na sisi hapa. Karibu sana Razaki, hii ni Kila FM, wa Tanzania wengi wanakusikiliza sasa. Natamani sana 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 waweze kuzungumza hapa, waweze kukusikia zaidi katika simulizi ambayo tumekuwa nayo kwa muda na leo tunahitimisha. Karibu, jitambulishe na uweze kukusikia zaidi. Karibu.
Naitwa Razaki Asman. Ni mzawa wa Moshi, nimezaliwa Moshi ila nilienda Dar kwa ajili ya utafutaji. Mpaka nimefika hapa, nishukuru, nitoe pongezi zangu za dhati kwa Kijumbe Brand na Kili FM kwa simulizi yangu kuonyeshwa kusomwa hapa.
Haya, karibu sasa tuelezee, tuanzie hapo kwenye mchakato wa maisha kiujumla mpaka kufikia kuelekea Dar es Salaam, kutoka Moshi kwenda Dar es Salaam. Ndio, imekuwaje na ilikuwa vipi? Hapa karibu seme.
Kwa upande wa maisha, mi nimezaliwa kwenye familia duni sana, na maisha yalikuwa ni changamoto kuanzia kwenye kila kitu, mpaka nikashindwa kuendelea na shule. Ikabidi niende sasa Dar kutafuta ili mradi na mimi niweze kama wa kiume niweze kuifanya familia yangu ijiproud kulingana na mimi jinsi nilivyo. Ya kwa sababu nilikuwa napambana ili mradi sikutaka mdogo wangu aishie kama mimi nilivyo kuwepo, ili mradi nilitaka afike sehemu fulani ya elimu. Kwa hiyo nilikuwa napambana sana ili hali niondoe umaskini nyumbani kwetu. Safari ya Dar alinipa mshikaji wangu mmoja kwa kuona kuwa Kwanza kila mtu ambaye akija kukupa mchongo wa kwenda Dar anakupa mchongo, ingalikuwa wengi tunasikia kwa Dar kuna mafanikio. Kwa hiyo mimi rafiki yangu alipokuja akanipa ule mchongo, niliupokea na nikasema naenda kupambana ili hali niondoe ile hali iliyokuwa katika familia yangu. Kwa hiyo ndo nikaenda Dar. Nilifikia kwa maza mmoja ambaye alinipa biashara, nisimamie biashara na nafanya. Lakini sasa ilipokuwa mpaka inafika hatua sasa mimi nafika jela, yani ni mambo ambayo mimi mwenyewe yananiwa vigumu, lakini namshukuru Mungu hapa nilipofika. Mpaka yule mama ananisingizia mimi kwamba nimembaka, ni kitu ambacho mimi sikukitegemea katika maisha yangu. Ingalikuwa mimi nilikuwa serious kufocus na kazi ili mradi nisongeshe familia yangu.
Haya, maisha halisi, kumbuka ni visa halisi ambavyo ndugu zetu wanakutana navyo, nasi tunawasilisha kwako kwa utaratibu ambao naamini unakupa kitu cha kujifunza zaidi darasa. Haya ni maisha ya rafiki anaitwa Razaki Athumani na yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutuelezea zaidi. Ndio mazingira yalikuwaje? Tunakukumbusha maumivu, lakini tutafanyaje? Lazima watu wasikie kwa kujifunza kwa kupitia wewe, kwa kukumbukumbu zako, mpaka imefikia hatua mama amekuletea mazingira, I mean kesi ya ubakaji. Yani ilikuwaje mazingira hayo kwa mama huyu ambaye ndo bosi wako? Ilikuwaje siku? Mambo yalikuwa vipi? Hebu tupe picha kamili. Yani ulionaonaje siku? Ulikuwaje hii siku mpaka ukaambiwa umebaka na hujatenda hilo jambo? Ilikuwaje? Razaki, karibu.
Okay. Hiyo siku ambayo sikutarajia lililotokea, lakini anyway ni siku ambayo nilikuwa bafuni naoga. Nilipokuwa bafuni naoga, mama alisema kuwa alisema kwa sauti kwamba alikuwa ananiita. Nikamwambia mimi naoga, lakini akaniambia nitoke hivyo hivyo haraka. Sasa na mimi kwa kuhofia, afu ni bosi wangu, nikafunga taulo kutoka haraka haraka. Kutoka nikamkuta amefunga, yani yuko yani amefunga kanga, umeelewa? Alafu akawa anapiga kelele kwamba mimi nambaka. Alafu mazingira alikuwa ameacha nje, alikuwa ameacha mlango wazi nini. Sasa kwa watu pale walipokuwa wanakuja wakaona ile situation iko nini, ni ya serious. Sasa pale mimi nimebaki sielewi na sijui nifanye nini. Kikweli nilikuwa kwenye butwa na nikabaki tu nashangaa. Kwa hiyo watu mpaka wanafika pale wakaamini kweli kwamba mimi nimefanya lile tukio, mpaka kupelekwa kituoni. Na mimi nilipofikishwa kituoni, kwa kuwa sina ndugu yoyote kule wa kuweza kunisaidia katika hilo tatizo, na sina mtu yoyote, sina fedha, kwa hiyo ilinipelekea mimi kwenda jela mpaka akatokea yule mdada akanisaidia.
Haya, akatokea dada akakusaidia. Ndio. Zaidi yapi ambayo Razaki anatamani tuendelee kuyasikia kwake akiwa anatuelezea hapa? Unamzungumziaje huyu dada sasa ambaye yeye ametokea kwenye maisha yako akakusaidia? Lipi la kumzungumzia? Karibu Razaki.
Nashukuru Mungu sana alipotokea yule msichana, japokuwa alinitoa sehemu fulani, lakini nilijua kuwa nimepata pumziko na nikajua nimepata mafanikio ambayo yatanipeleka mahali. Lakini mwisho wa siku naye kumbe amenipeleka sehemu ambayo sikuitarajia, akanitupa. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu, nina biashara yangu ninaendesha hivyo hivyo. Yale ya nyuma alionitokea sitamani kuyakumbuka, lakini siwezi kuacha kuyakumbuka. Ni mambo ambayo yamenifunza katika dunia.
Haya, tuko hapa na maisha halisi ya rafiki anaitwa Razaki. Taratibu tunayasikiliza. Leo nilikuahidi atakuwepo na anazungumza, na mimi naamini unaendelea kupata kumsikiliza mwenye. Nimesema nitazungumza kidogo sana leo, zaidi azungumze Razaki. Na sasa tuko na uhaisani wetu ambao anatuwezesha umsikilize Razaki kwa usikivu mzuri sana. Yes, hawa si wengine ni NB Bank, ndio, lakini pia tuko na Sandu. Sandu Electronics.
Sandu Bando Kitonga. Wanafahamika hivyo, wanapatikana XMC pale maduka ya chini, fremu mpya. Nitakufahamisha mengi kutoka kwao, lakini tuko na Baraka Nyake Footwear, lakini pia tuko na mafuta ya kupaka, mafuta ya Samara, ndio zaidi nakufahamisha hapo baadaye zaidi. Ndio tusikilize wahisani wetu. Kumbuka hii ni Radio Kila FM, mimi ni Kijumbe Brand, ndio, na haya ni maisha halisi ambayo unasikiliza hapa mpaka saa 4 kamili za usiku. Karibu sana, tupate break, tunarejea, siondoke hapo nami na kufahamisha mengi kuhusiana na maisha ya rafiki anaitwa Razaki, na yeye anatuelezea hapa zaidi. Ametuelezea na umetuelezea namna ambavyo unamzungumzia dada ambaye yeye alikusaidia. Alikusaidia kwa katika mengi ambayo ulikutana nayo. Pengine Razaki unajutia sasa kumpoteza yule house girl ambaye alikuwa anakupenda na wakati huo wewe tayari wanasema mapenzi moto moto, upo na huyo dada ambaye ndo bosi tena, na tayari mzungu ashatangulia mbele za haki, upo wewe. Basi kuna vitu vingi ambavyo vinakupa picha nafikiri, pamoja na kwamba yanakukumbusha maumivu, lakini zaidi watu wajifunze, maana leo hupo kwa kuzungumza. Pengine kuna chochote ambacho unajutia kuhusiana na dada yule ambaye alikuwa anakuhitaji, lakini kuonyesha wewe kumpenda kwa sababu ulikuwa tayari uko na mtu mwingine, huyu kuna bosi. Hiko vipi pia unaiweka vipi, unaizungumziaje pia katika haya? Razaki, karibu.
Yule house girl alikuwa ananitaka sana kiukweli, alitokea kunipenda, lakini mimi kutokana na zile stress za mwanzo nilizozipata sikutamani kufanya upuuzi wowote. Kwa hiyo nikaa nimejikita sana kwenye kazi, nikaa nafanya kazi kwa bidii ili mradi malengo yangu ambayo ninayo yatimie, kile kidogo ninachokipata nikitume nyumbani. Lakini pale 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 nyumbani sikujua kwamba yule mdada kwamba alikuwa naye yupo katika mipango ya kunitaka mimi kuwa katika mahusiano. Sikulijua hilo mpaka inafika siku sasa ani akawa ananiambia vitu ambavyo mimi mwenyewe nikawa nashangaa. Nikasema mama amekuaje, ila huyu sister amekuaje? Ila mimi nikasema anyway, ngoja niendelee hivyo hivyo, nitafanyaje? Sasa kwanza kwenye nyumba yake mimi sikujua kama alikuwa ametega CCTV kamera kiukweli. Wakati anaenda tour ya nje kumpeleka mume wake hospitalini, mimi nilikuwa nyumbani na ule mfanyakazi. Yule mfanyakazi alikuwa anani asigeli mwenzangu, yule house girl alikuwa anaonyesha vitu ambavyo sikuwa na mudi naye, yani nilikuwa hata yani kwa sababu nilikuwa niko busy na nini na kazi. Sasa ikafika hatua yule mama akawa ameenda tour, umeona, kando mwanzo sasa wa mimi mahusiano, kwa kuwa yeye ndo hivyo. Nikamwambia sasa, kwanza wewe unanipendaje mimi ikiwa una mume wako, inakuwaje unazidi kukaa na mimi? Lakini yule mwanamke, yule dada aliniambia kuwa mimi natumai lazima nitake mtu wa kuwa naye kwa sababu mume wangu huyu sina matumaini naye, na naona ni mtu ambaye muda wote au saa yote anaweza akafanya nini, akafa. Kwa hiyo alipoongea yale mimi nilitokea kumuelewa, lakini baada ya hapo alitoa wazo kwamba sasa inakuwaje kama wewe ulikuwa ni house girl na yule mfanyakazi uko pale. Kwa hiyo akatoa wazo kwa tufanye mpango yule mfanyakazi afanyeje, aondoke pale. Mimi nilikubali na tukafanya hiyo jitihada, yule mfanyakazi akaondoka, nikabaki naye pale. Sasa nikawa namwambia kuhusu swala la kufunga ndoa mimi na yeye, yani kwamba tufunge ndoa, then baada ya hapo tuwe mke na mume. Na niliona kuwa maisha ya shida, tabu, zile dhiki zote nilizopitia zimefika mwisho. Nikajipa matumaini hayo. Lakini yule dada alikuwa ananipa tarehe tu, ananiambia subiri muda bado si nini. Sasa mimi nikaona kama anachelewa, lakini mimi nilitaka lile jambo haraka kwa sababu yeye alikuwa amenipa biashara zake nisimamie na nini. Kwa mimi nilikuwa nifanyeje, ni kama kiongozi wa zile biashara zake. Ilipofika muda akaniambia amepata tour ya kwenda nje. Basi mimi nikasema ni kawaida kwa kuwa anaenda tour za nje, sikushangaa kwa hilo. Basi nikasema sawa, mimi nikaendelea kusimamia nini biashara.
Wakati naendelea kusimamia zile biashara, yeye hapo ameenda nje, kumbe kule nje alipoenda, yani alienda, kumbe alikuwa ameenda kumpata mzungu mwingine, alikuwa na mzungu mwingine, alikuwa sijui wamekutanaje, mimi sikujua zaidi, ila nimekuja kushtuka tu mwishoni kwamba yani yupo na mtu mwingine na anauana. Alafu kuna mtu akawa amesema kwamba atakuwa anasimamia, lakini sasa mwisho wa siku ule mtu akawa amefanyaje, amekuja kufanya zile biashara zake kuziuza, yani ameuza kila kitu kuanzia nyumba, kuanzia nini. Yani mwisho wa siku mimi nikawa nimebaki sina kitu. Lakini baadaye yule mtu ambaye alikuwa amesimamia hizi mali akaambiwa kwamba anipe gari.
Kijumbe Brandi baby.
Haya, Razaki anatueleza haya katika kisa, mkasa na safari ya maisha yake kupitia wasaa Maisha Halisi ambao unasikiza kupitia pa Radio Kila FM. Yes, anatuelezea namna ambavyo ameweza kutendewa na huyo dada ambaye aliweka imani yake kwake, kiamini hapo ndio mwisho wa kwake kila kitu, lakini yametokea hayo. Vipi sasa, gari lipo wapi ambalo umepewa? Zaidi kwenye simulizi tulisikia, lakini mwenyewe unaweza ukatuelezea hapa, kwa sababu upo, unaweza ukasema pia gari ambalo sasa dada yule aliambiwa wewe upatiwe, nini kiliendelea juu ya lile gari?
Nililiuza, na nilivyoliuza nikapata mwanzo wa biashara ambayo ndo naifanya mpaka sasa hiyo biashara kiukweli. Kwa hiyo mimi na yule dada ndo ikaishia hapo.
Haya, nitapata nafasi ya kupokea simu yako pia hapa siku ya leo, lakini nitapata nafasi ya kusoma maoni yako. Unamsikiliza Razaki live kabisa kupitia pa Radio Kila FM, lakini pia maoni ni mengi sana, watu wako wengi sana hapa Instagram, wengi sana sema mimi nimemuona, mbona ndo huyu anaonekana mpole sana. Anaonekana hata kuzungumza kwake mazungumzo yanafanana na picha yake. Ndio wewe cha kufanya weka maoni yako hapo chapu, ambaye bado hujamuona Razaki kupitia ukurasa wangu wa Instagram yuko hapo. Kiandika tu Kijumbe Brand, andika tu neno Kijumbe Brand hapo Instagram na utamuona Razaki ambaye unamsikiliza hapa. Kama ambavyo unavyosema ni mpole kwenye kuzungumza, basi ndivyo ambavyo hata kwenye picha muonekano wake yupo hapo, utamuona na zaidi. Nitasoma na maoni yako baada ya kumuona kupitia ukurasa wangu wa Instagram hapo. Sasa tunapokamilisha nilikuweze kutoa nafasi ya kupokea simu, muda wangu unakimbia kweli kweli, lakini pia kusoma na maoni, na nikupe nafasi wewe ambao unafuatilia Maisha Halisi tangu siku ambayo tumeanza simulizi ya Razaki. Unatamani kuzungumza jambo kwa Razaki, atakusikia. Nikupe nafasi ya kuzungumza na wewe pia msikilizaji. Sawa? Razaki, una lipi la kuzungumza? Ulisema nikifika Radio Kila FM mimi nikizungumza kwenye pitia wasaa Maisha Halisi na Kijumbe Brand, basi kuna jambo ambalo nitalisema, nitazungumza, Watanzania waweze kunisikiliza. Karibu ulisema hilo jambo. Karibu.
Kwenye hili swala la hii simulizi ya maisha yangu, nilitamani sana ionyeshwe kwa njia ya video, na mpaka sasa nimeshaandaa utaratibu wa kuweza kuionyesha kwa njia ya video, isiwe tu kuisikia, bali iwe pia kwa kuiona kwa njia ya video, ili mradi dunia isiishie tu kusikia na iishie kuona kwa njia ya video. Kwa hiyo kwa mpaka sasa hivi kuna utaratibu wa fomu utatolewa, ambao utaratibu utaenda direct kuonyesha mtu nini atakiwa afanye ili kuweza kuingia kwenye utaratibu. Dhumuni ya huo utaratibu au dhumuni ya hiyo fomu ni kuhusika kwenye hii simulizi, kuigiza, uwe muhusika katika hii simulizi, kwa sababu ndiyo mimi ni muhusika ambaye imenitokea, lakini nitafanyaje ili iwe katika njia ya video na nyie muweze kuipata? Nitatakiwa kuwa na watu, na hao watu nawapataje? Sasa ili hao watu niwapate, tumetoa utaratibu wa fomu, na hizo fomu basi mtu ukizipata una uwezekano wa kuweza kufanyaje kushiriki katika hii simulizi kwa njia ya video.
Kili FM.
Haya, Razaki anatamani sana simulizi hii basi iwe kama alama kwa watu wengi ambao wamepata nafasi ya kuifuatilia, lakini pia iwe katika mfumo wa video. Nafikiri nimejaribu kumuelewa hapa. Natamani iwe kama movies, nafikiri kitu kama hicho, ili watu watazame, ndio. Lakini naamini kuna namna natafuta msaada, natafuta support, lakini pia natamani watu waweze kumuunga mkono yeye. Sijui kama ni mwigizaji, anasema yeye hawezi, lakini anatamani basi apate watu ambao wanaweza wakaigiza. Wataweza kuvaa uhusika, hata kama yeye ni muhusika basi waweze kumsupport. Nafikiri kubwa zaidi wale wenye vipaji sasa wanaoweza kuigiza, ili jambo hili liwe katika namna aliache kama alama kwa watu watazame, wamesikiliza, sasa iwe kama ni movie ambao watu wanaweza wakatazama. Nafikiri nimejaribu kumuelewa hapo, na kwa sababu yupo nasi anaweza akaendelea kutufahamisha zaidi, ndio. Na kwa sababu yuko na sisi hapa pia Moshi, pia ataweza kutufahamisha zaidi rafiki yetu Razaki kile ambacho amekikusudia. Ndio, nitamani tupate break, nikirejea hapa nije moja kwa moja kupokea simu yako, lakini pia kusoma na message yako, lakini kaona jambo la kuzungumza na niweze kupata nafasi ya kuzungumza mawili matatu na Razaki kuweza kujua utaratibu anaotaka yeye ni utaratibu gani. Yaani pengine mtu ambaye anaweza kuigiza ataweka utaratibu gani na ikoje, na tutaipata lini hiyo movie. Hata mimi na hamu kweli kweli kuiona. Bwana. Na baada ya kusikiliza wahisani wetu, haya ni Maisha Halisi kupitia Radio Kile FM, na mimi naitwa Kijumbe Brand. Karibu sana, tunahitimisha leo. Yes. Safari ndefu ya rafiki anaitwa Razaki. Yes, naamini unapata darasa kabisa. Sasa Razaki ametupa utaratibu hapa. Anasema anatamani simulizi yake iwe kama tamthilia, yani watu waitazame kisa chote, lakini yeye uwezo hana katika namna ya kuweza kuipa wale wasanii, nafikiri hiyo, yes, kuigiza. Kwa hiyo wewe ambaye unasikiza sasa hivi Maisha Halisi, una namna yoyote ya kuweza kumsaidia Razaki, yes, katika mpango ambao ameweka yeye, na hii ndio simulizi itakuwa ya kwanza katika simulizi ambazo nyingi tumezisikiliza hapa. Basi unaona amekuja na namna yake ambayo kiukweli itagusa watu wengi. Unajua wengi wanasikiliza na wanasahau, lakini kuna mtu anatamani aendelee kuiona, kusikiliza zaidi, lakini kupitia mfumo huu ambao atauweka, naamini utatamani kuona kama movie utaangalia, basi itakuwa ni nzuri zaidi. Umesikia na unatazama, hii ni nzuri kweli kweli. Sasa naomba nikupatie utaratibu kwa wale ambao watakuwa na uwezo wa kuweza kuigiza, pengine una kipaji, una uwezo na hujajua utaratibu wa fomu ambao yeye ameusema utaupata vipi, basi naomba nikupatie namba ya simulizi ambayo namba hii utaisave. Andika simulizi na kisha utatuma ujumbe kwa WhatsApp. Utasema tu niunge kwenye grupu la Razaki ili uweze kukutana naye moja kwa moja akupe utaratibu. Sawa, na mimi kuna mengi angeweza kuyazungumza, lakini muda wetu hautoshi hapa, na pia aweze kuzungumzia hapa mambo yote, mipango yake, kwa sababu simulizi Jumatatu inaanza nyingine. Kwa hiyo mipango mingi ya kumhusu Razaki na mambo yake hayo, basi naomba nikupatie namba za simu ili wewe ambaye unatamani sasa kujoin kwenye grupu lake ili muweze kuweka timu na kuweza kupata nafasi ya kuigiza movie pamoja, wewe mwenye kipaji lakini au hata hauna kipaji lakini unatamani kumsupport kwa namna moja ama nyingine kiushauri zaidi, basi unaweza ukaweza kumsupport. Basi naomba nikupatie namba za simu ni 0672 63 12 83. Save simulizi namba hizi, na rahisi zaidi wewe ambaye utakuwa na simu yana uwezo wa kuingia WhatsApp ili utume moja kwa moja neno niunge, na uwe ushai save namba hii ili uweze kuona yale ambayo Razaki atatamani kuyaposti uweze kuyaona. Hakikisha unaisave namba hii simulizi ili uunganishwe kwenye grupu lake Razaki, ukutane naye moja kwa moja. Hakikisha namba hii unaisave na uweze kutuma neno niunge kwa WhatsApp ili ukutane moja kwa moja na Razaki katika grupu lake la Razak Film, niweze kuunganisha moja kwa moja kwenye hao ambao wataweza kushiriki katika tamthilia yake. Sawa, eh? Namba ni 0672 63 12 83. Zaidi kwa mtu anayetumia WhatsApp, basi utatuma neno niunge. Ukituma message ya kawaida, message yako itaweza kujibiwa wala itaweza kuonekanika vizuri kama ambavyo ukituma kwa WhatsApp itakuwa rahisi kufikiwa na kuunganishwa moja kwa moja. Sawa, ni 0672 63 12 83. Tuma neno niunge kwa WhatsApp, utaunganishwa kwenye grupu hilo, lakini hakikisha namba hii umeisave Iandike Simulizi vile unavyoweza kukumbuka wewe. Simulizi Kile FM ni vizuri pia kaiandika hivyo, ama Simulizi Kijumbe, vyovyote utakavyokumbuka wewe, ili uunganishwe sasa na hilo grupu lake Razaki katika hiyo tamthilia unategemea kuitengeneza. Lakini hakikisha wewe ambaye una kipaji unatamani kumsapoti akupe utaratibu wa hiyo form, sawa? Ni 0672 631283. Najiandaa kupokea simu yako sasa, lakini kabla ya hapo tuko na wahisani wetu. Hawa si wengine, hawa ni Sandu Electronics, Sandu Bando Kitonga. Hawa wanapatikana KCMC maduka ya chini pale fremu mpya. Najua unajiuliza sasa mimi nitapata wapi? Nimesikiliza hapa, pengine unapata changamoto sana katika masuala ya internet, yani unatumia gharama kubwa sana katika vifurushi, wakati mwingine bundles za internet unapata changamoto sana. Sasa Sandu amekufikia hivi sasa. Kwa shilingi 1000 unapata GB 1. Ulikuwa unafahamu hiyo? Basi kwa shilingi 35,000 unapata GB 50. Ulikuwa unafahamu hiyo? Yani gharama ni nafuu kwelikweli kwao, wanakuunganisha moja kwa moja na ni rahisi sana. Kwa hiyo utaperuzi kama ni mtu wa kupendelea TikTok, kupendelea sijui kuingia YouTube, unatamani kumuona Razaki, unatamani kuingia Instagram, basi wewe unavyopenda utapata unafuu wa internet kutoka kwao Sandu Bando Kitonga. Ndio maana akajiita Sandu Bando Kitonga. Kwa shilingi 1000 unapata GB 1. Kwa shilingi 18,000 unapata GB 20. Unapata yani GB za kwenda, lakini kwa shilingi 10,000 unapata GB 10. Na hizi unazitumia bila kikomo, yani wewe unazitumia kuanzia miezi 9 hadi mwaka mzima. Kwa hiyo ukiunganishwa, pengine unataka GB 50, unataka zaidi, basi wewe tu uwezavyo utawaungana nao Sandu Bando Kitonga, unawapata kwa namba za simu zifuatazo. Hakikisha lakini wewe ni unatumia Halotel. Hakikisha wewe unakuunganisha kwa mtumiaji wa Halotel. Namba yao ya simu ni 0616 36 42 02. Wapigie kwa 0616 36 42 02. Iliyounganishwa na bando hilo sasa, Sandu Bando Kitonga, wasiliana nao kwa 0616 36 42 02, 0616 36 42 02. Ndio, sema nao hapo sasa, utapata huduma nzuri kutoka kwao. Lakini pia wanazo simu. Simu hivi sasa unapata kwa shilingi 150,000, smartphone yenye GB 64. Ndio, bei nafuu kweli kweli. Lakini pia wanauza simu kwa bei ya jumla na rejareja. Wapo KCMC maduka ya chini, fremu mpya. Ukifika pale basi wasiliana nao Sandu, watakupeleka moja kwa moja, watakupokea na unapata huduma nzuri kutoka kwao. Hakikisha unafika pale KCMC maduka ya chini, unapata simu nzuri sana kwa shilingi 150,000, smartphone yenye GB 64 na unapata kuenjoy zaidi. Ndio. Lakini wana simu nyingi tu, wana Samsung, wana Infinix, wana Tecno, wana Sony. Ndio, wapigie kwa 0654 09 93 68. Nikufahamisha kuhusiana na Hama na Kilasi. Hivi sasa unatamani kuhama kisasa zaidi bila usumbufu wowote. Hama na Kilasi umerahisisha maisha. Wewe ambaye unahama, basi wapigie simu, watakuhamisha kisasa kabisa. Ndio, Hama na Kilasi unawapata hivi sasa, wanapatikana KCMC maduka ya chini pale, na wanakuhamisha kisasa. Pengine unahama lakini pia unakutana na changamoto kutopata dereva kwa wakati. Sasa wanakuhamisha muda wowote unaohama, watakufikia, watakubebea vyombo vyako na watakupangia pale unapohamia kwa uaminifu mkubwa kisasa na kwa gharama nafuu sana. Lakini hata nje ya mkoa wanakuhamisha pia, unahama kutoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine, pia unahamishwa kikazi, basi wanakuhamisha vizuri kabisa. Namba za simu ni 0713 28 81 62, 0713 28 81 62, 0713 28 81 62. Hama na Kilasi wapo kwa ajili ya kukuhamisha kisasa zaidi. Ndio. Rafiki yetu Razaki ameshia nasi na leo ni siku ambayo tunahitimisha Nimeona maoni mengi kupitia ukurasa wangu wa Instagram, nitayapitia hapa, lakini kupitia simu yako pia 0764 923351. Nipokee simu yako sasa. Una lipi la kuzungumza kwa Razaki? Una lipi la kumwambia? Yes, hapa nipokee simu yako. Nani kutoka wapi?
Unaongea na Abdalla Ramadhani kutoka hapa Matindigani hapa.
Ndio.
Kwa kweli simulizi ya Razaki inatufundisha mambo muhimu ya kujenga jamii.
Ndio.
Mi naona kwamba atakapoweza kutoa filamu inaweza kutusaidia sana na watu wengine ambao wamepitia matatizo kama haya. Kwa hiyo inaweza ikasaidia sana. Kwa hiyo mi naomba jamii pia imsupport kwa hii jambo ambalo anataka kulifanya hii.
Asante sana kwa maoni yako.